Moja kwa moja mpaka kanisani siku ya leo. Kumbuka ni jubilei ya miaka 25 ya padri ambaye tupo na kijana atatuambia ni padri nani, lakini pia atatuambia yeye ni nani na yupo hapa kwa nini. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje mkubwa?
Kama kawa.
Safi.
Au tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hivi tunakufahamu kwa majina gani?
Jafet Julius Mwangazi, nafahamika kama MC Jafet.
Si ndio? Leo nipo na mtu mzito, mwite MC Jafet. Hivi unaweza kutufahamisha hapa nini kinaendelea? Japo tunasikia jubilei lakini hatufahamu jubilei maana yake nini?
Kinachoendelea hapa hivi sasa ni maadhimisho ya ibada takatifu kwa maana ya misa ya shukrani kwa padri ambaye hii leo ndio anayeazimisha sasa, tukiwa tuna maana ya mshangwela wetu ambaye anaenda kuazimisha miaka 25, yaani tangu kuanza utume wake, tangu awe padri, leo anaazimisha miaka yake 25 ya utume wake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya misa ya shukrani, na baada ya hapa, baada ya ibada, kinachofuata sasa ni shamla shamla, ikiwa ni sehemu ya kwenda kumpongeza, ikiwa ni sehemu sasa ya kwenda kusherehekea miaka 25 ya utume wa Padri Cosmas Makasi.
Wewe kama wewe umekuja hapa kama nani na tutakutambua kama nani kwenye shughuli hapa ya leo?
Leo nipo kama MC na mimi ndio nitakaye host shughuli hii nzima.
Na unajisikiaje kuwa eneo hili hapa au kuwa miongoni mwa watu ambao wanashughulika kwenye hii shughuli?
Najisikia furaha sana, pia najiona ni mtu mwenye bahati kwa sababu ni moja ya shughuli ambayo ni kubwa sana, yaani moja ya shughuli ambazo nimewahi kuhosti. Hii hapa ni moja ya shughuli ambayo imekuwa ni kubwa sana kwenye historia ya shughuli zote ambazo nimezifanya. So najiona ni mwenye bahati, nina furaha sana kuwepo hapa, nina furaha sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa moja ya watu ambao naenda kuhakikisha watu wanafurahi, wanasherehekea, wanaenjoy siku ya leo.
Umesema anaitwa Padri nani?
Cosmas Makasi.
E bwana, nikumbuka ni jubilei ya miaka 25 ya Padri Cosmas Makasi. Lakini pia bado kuna watu tunaelekea sehemu husika ambao kuna watu wengi watatuambia vitu vingi. Kumbuka nilikuwa na MC, bado kuna sehemu tunaelekea, kuna watu wengi sana, watu wengi sana ambapo tutawapata huku. Kama mnavyoona ni jubilei ya miaka 25 ya Padri Cosmas Makasi. Hivi moja kwa moja tumefika hadi maeneo ya watu ambao pia ni washirika kwenye jubilei ya miaka 25 ya Padri Cosmas Makasi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Mfuate.
Tunakufahamu kwa majina gani?
Godfrey Macheta.
Ndio, umekuja hapa kama mtu wa aina gani?
Ni mwalikwa.
Mwalikwa. Sasa unajisikiaje kuwa eneo la shughuli lakini pia kwenye jubilei ya siku ya leo?
Jisikia furaha na fahari.
Na ni kipi ambacho unawashauri waalikwa pamoja na watu wote waliokusanyika sehemu hii hapa?
Maisha ni mahusiano, ni kujitoa na kujitolea.
Bwana, maisha ni mahusiano, kujitoa na kujitolea. Bado tupo kwa jubilei ya miaka 25 ya Padri Cosmas Makasi. Bado kuna wengi ambao wapo kwenye shughuli bado. Bado tunaendelea na ni moja kwa moja, bado tunaendelea, tupo na mahojiano baadhi ya watu. Sasa hivi tumefika kwa kaka mkubwa, atatuambia anaitwa nani. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunafahamu kwa majina gani?
Patrick Kazonda.
Sasa Patrick Kazonda, tupo kwa jubilei ya miaka 25 ya Padri Cosmas Makasi. Wewe kama wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri. Kwanza ninampongeza kwa sababu ni zawadi pia kufikia kwa kazi yao ya utume kufikisha miaka hiyo sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi binafsi najisikia raha, lakini pia basi nichukue nafasi pia kumpongeza na yeye kwa kufikia hatua hiyo. Ndio.
Ndio. Wewe kama wewe umekuja kwa dhumuni gani au umekuja kama mtu aina gani?
Mimi ni Mkatoliki. Ni Mkatoliki, hilo la kwanza. Kwa hiyo nimekuja kwanza kusherehekea binafsi, Lakini la pili kumpongeza padre ambaye kimsingi ni mlezi wangu kiroho. Kwa hiyo nimekuja kumpongeza kwa kufikia hatua hiyo, lakini pia kama sehemu ya muumini basi na sehemu ya muhusika pia, kumbe nipo nyumbani.
Bwana anaitwa Patrick Kazonda, bado yuko nyumbani, lakini pia una kipi ambacho unaweza kumwambia au kumsisitiza hata anapokuona sasa hivi ajue basi kuna mwanangu wa kiroho ananisisitiza moja mbili tatu. Una kipi cha kumsisitiza?
Kimsingi nategemea malezi makubwa kutoka kwake, nategemea malezi makubwa kutoka kwake. Kwa hiyo nimtakie tu utume mwema, aendelee na utume wake huo. Kimsingi alichagua yeye binafsi miaka hiyo 25 iliyopita huko nyuma, ni yeye alichagua bila kushinikizwa na mtu yoyote, na kimsingi utume wao huwa unatoka ndani ya moyo binafsi, yeye binafsi anaamua mwenyewe bila kuwa na shinikizo lolote nyuma wala mbele, yeye binafsi. Kwa hiyo kwa kufikia hapa na kwa tukio hili, kimsingi tu mimi niseme namtakia mafanikio katika utume wake.
Asante. Basi kumbuka nilikuwa na Patrick Kazonda, bado tupo kwenye shughuli, bado tupo kwenye shughuli. Mpenzi mtazamaji, bado tupo kwenye shughuli, lakini pia.